Tabora, karibu Toronto.
Wanachuo wa Chuo cha Maendeleo ya Wananchi FDC kilichopo wilaya ya Sikonge mkoani Tabora wamelalamikia ukosefu wa maji zaidi ya wiki 2 sasa, wakidai wanalazimika kutoka nje ya chuo kuelekea mitaani kutafuta maji ya kisima ambayo si salama. Saida Ramadhani na Clement Joakim ni miongoni mwa wanachuo, wanaeleza athari inayowakumba.
Shida ya maji inatufanya sisi tuweze kutoka eneo la chuo na kwenda sehemu mbalimbali kwa ajili ya kutafuta maji. Hivyo inapelekea wanachuo wengi kukosa vipindi wakati wa darasani, lakini pia inapelekea wanachuo kula chakula muda ambao sio sahihi, wengine kusitisha masomo.
Kwa hiyo tunafanya kazi ya kutembea kwenda kwenye nyumba za majirani kwenda kuomba maji, na kuna muda tunaweza tukaenda wasikuruhusu kuteka maji. Ukiangalia hapa chuoni uhitaji wa maji ni mkubwa sana. Tuna kina dada hawa wana mahitaji makubwa sana ya maji. Kwa hiyo tunaomba sana serikali iliangalie hili swala, kwa sababu chuo kama hichi kukaa na bila maji kiukweli, mpaka sasa hivi hata akija wageni wakuta mpaka ni aibu, kwa sababu vyoo havina maji, mazingira yani ni magumu sana, hata sisi wenyewe pia tunahangaika.
Clement anaeleza hofu yake kutokana na ukosefu wa maji ya uhakika kuwa ni kuwepo kwa magonjwa sugu kwa wanachuo hao.
Visima vingine tunaenda unapata maji ni machafu, hayo hayo ndio tunakunywa hayo hayo. Hofu yangu ni kwamba kuna magonjwa ni mengi sana ambayo yanatokana na maji. Kwa mfano kuna typhoid, na ukiangalia typhoid pia kuna UTI pia. Yani hiyo ndio imekuwa ni ugonjwa wa wanafunzi wa hapa chuoni. Akiugua ukienda hospitali ni typhoid, typhoid. Hii yote inasababishwa na maji. Lakini kuna magonjwa mengine mengi zaidi ambayo tunaweza kuyapata mlipuko.
Peter Kavishe na Omar Katigile ni baadhi ya wazazi wa wanachuo hao, wanaeleza kushangazwa na hali hii na kutoa ushauri.
Lakini maji sekta ila sehemu muhimu kama hii hapa ya chuo, kukosa maji kwa wiki 2 sio jambo jema. Ushauri hili swala lifanyiwe haraka sana.
Tunaomba wahusika, injinia wa maji wa hapa Sikonge atembelee hapa chuoni aje aone tatizo ni nini hasa kukosa maji katika chuo, hususan kuna watoto wa kike wanahitaji maji kwa wingi zaidi.
Peter Nzalalila ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi pia diwani wa kata ya Sikonge Madukani, anakiri kulibaini tatizo hili na kuahidi kulitatua.
Tashughulikia, nitakwenda TUWASA niweze kujua tatizo ni nini, na pamoja na mkuu wa chuo naye nitakutana naye. Inawezekana ikawa upande wa chuo kutolipia maji au upande wa TUWASA ambao wanasambaza maji na wao wanaweza kuwa pengine wamepata kikwazo cha aina yoyote, japo najua siku mbili tatu kulikuwa na shida ya mambo ya umeme na katika katika, lakini nitafuatilia mara moja.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.